Unajua nilichokigundua katika maisha, ukiwa na msimamo watakuita jeuri. Wacha waniite jeuri, lakini nitaendelea kubaki kwenye msimamo wangu. Shuka tuondoke. Shuka huko. Lisa. Unaenda wapi kipenzi changu?
Wewe si umenipa talaka?
Tambua siwezi kuishi bila wewe. Na kama nimekupa talaka, basi nimekosea.
Huseni, mbona umeniacha mwenyewe? Kuna nini kipenzi changu?
Nisikilize wewe kipofu. Mwanamke anayependa ni mmoja tu, ni Lisa. Naomba unisamehe kipenzi changu. Tafadhali kipenzi changu, naomba urudi nyumbani. Siwezi kuishi bila wewe. Kweli nimeamini wewe ni zabu uliyojificha ndani ya matope. Kwa nini siku zote sikuligundua hilo? Nakupenda sana Lisa yangu.
Nashukuru kusikia hivyo. Alafu baby, mbona Malaika hajatoka hadi sasa hivi?
We Malaika! Malaika!
Nakuja.
Abe,
Yaani wewe mpaka sasa hivi bado hujafua nguo. Bado umezishikilia tu mkononi.
nilikuwa nateka maji.
Fanya haraka bwana. Mke wangu hana tangu kubadilisha.
Alafu baby, umempa hadi nguo zangu za ndani?
Zote nimempatia mke wangu.
Nilikwambia naumwa. Vipi, ushaniletea dawa?
Nenda kafue kwanza, dawa zitakuja baadaye.
Alafu baby, mimi naona ungempa tu talaka aende kwao, sitaki kumuona.
Usijali kipenzi changu Lisa. Ulisemalo mimi nitafanya.
Hivi kwa nini ulisahau kufua nguo zangu? Na wakati huu ndani jukumu lako kuosha vyombo, kufua nguo. Sasa hizi nguo ndo za mkoo wako. Mpaka nguo za ndani ziko humu. Umenielewa?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Sasa uliposahau hizi nguo, unajua unataka kuwa nani jamani we mama? Eh? Ndoa umeitaka mwenyewe. Eh? Unataka kuolewa mwenyewe na kidume changu. Sasa nini za jamani? Nini jamani we mtoto? Unaniona? Unaniona?
Sikuoni.
Sikuoni. Sikuoni. Fua nguo, fua, fua, fua. Na ukitaka kulia mwanangu, hapa sina msiba. Nenda kabrini kwa mama yako mzazi, kamlilie mama, kagalegale. Hapa mimi sio mama yako, mimi ni mama wa Huseni tu na mama wa Lisa. Umenielewa? Jamani mtoto wewe, wewe mtoto wewe. Ndio umeitaka tamu ndoa. Sasa sikiliza. Acha nguo kwanza. Nenda kadeki choo. Nataka nende nikaoge. Nikimaliza uje nisafishe miguu, umenielewa?
Sawa.
Mwanangu mzuri eh? Mama anakupenda ya mama mkwe eh? Mama mkwe anakupenda eh? Nina roho mbaya afadhali ya simba. Umenielewa?
Ah, mkwe. Vipi?
Safi.
Nyumbani heri huko?
Salama tu.
Vipi mjomba wangu anaendeleaje?
Malaika yuko salama.
Ah, safi sana, safi sana. Sasa utamwambia mjomba wangu mimi bwana mambo yangu kidogo nimekuwa ni mengi ila nitakuja kumuona. Sawa? Asijisi mpweke.
Sawa, acha mimi niwahi sokoni.
Naona Malaika anakutunza sana. Naona unapendeza, kishati kimepigwa pasi. Mambo sio mabaya.
Amtuze nani? Jomba, mimi nawahi sokoni.
Vipi mjomba mkwe? Onekana yuko sawa sasa.
Mama, nashukuru sana. Yaani nilijua unanidanganya. Lakini kazi yako nimeiona.
Hii ndio mama Huseni bwana. Hata iweje, sikio haiwezi kuzidi kichwa. Eh? Nilikwambia Huseni atakupenda mpaka uchoke.
Yaani kweli mama, kazi uliyofanya ni yaani Huseni ananipenda hadi najisikia raha.
Ndio nakupenda mwanangu. Eh, boss lady wangu.
Sawa mama, lakini mimi nilikuwa nataka niondoke na Huseni.
Yaani haina haja kwenda na Huseni. Wewe subiri kwanza. Hii kazi ikishaisha nitakuruhusu mimi mwenyewe. Sawa mwanangu?
Sawa, alafu nimemwambia ampe kipofu talaka.
Wewe hilo swala ni la kwako mama. Huyo kipofu anipi hela vikoba. Huyo kipofu anipi pesa ya kutosha. Wewe mwanangu, umekuja mwanangu na nawiri. Wewe timua tu. Au unaonaje?
Sawa.
Na shida mamako.
Sawa mama, haina shida, nitalifanyia kazi.
Ndio hiko ninachokupenda mwanangu. Wewe mfanye unavyotaka huyo Huseni. Wewe
Za saizi
Kwa nini nimefika ofisini kwako sijakukuta? Ulikwenda wapi?
nilipata dharura, hivyo nilitoka. Samahani mume wangu, kuna jambo nahitaji tuongee kidogo.
Kwa sasa nipo busy, labda baadaye.
Ni muhimu sana, hivyo nahitaji tuzungumze.
Sawa, nakusikiliza.
Leo nilipata muda nikatoka, nikaenda kwa mtaalamu, namaanisha mganga wa kienyeji. Na nilipofika kule aliniambia kwamba sina tatizo lolote, na amesema kwamba mimi ni mzima, sina shida yoyote, ila tatizo lipo kwako mume wangu, na ameniambia niende na wewe kwa ajili ya kupata matibabu ili tupate mtoto. Isitoshe ni mganga mashuhuri sana, maana amewasaidia watu wengi sana wenye matatizo kama yangu. Mume wangu, mbona unijibu? Inamaanisha nini? Ina maana unisikie? Mume wangu,
Sikiliza nikwambie mwanangu. Kwa hiyo Mmeenda wewe na mpumbavu mwenzako ndio mmeshaliana huo ujinga. Yaani mmeshaliana upumbavu na ujinga kuonekana mimi nina matatizo. Nina matatizo mimi. Sikiza nikwambie mwanamke. Katika maisha yangu waga nachukia sana mwanamke kupenda waganga wala uchawi kuletea ndani ya nyumba yangu. Mimi sina matatizo ya aina yoyote. Kamwambie mjinga huyo mjinga mzio. Mapenzi sijaanza na wewe. Mapenzi nimeanza zamani sana. Sio, umenielewa? Na kingine, nimeshatembea na wanawake wengi hapo before na hakuna hata mmoja alioniambia mimi na matatizo. Mtazame huyo sura yake. Hem, toka. Toka!
Lakini
Lakini nini? Sikiliza nikwambie. Na ukiendelea na imani zako za kichawichawi na za kiuganga, humu ndani utatoka. Pumbavu wewe. Na ukome.
Machozi yananidondoka hata sioni wa kunifuta. Mapenzi ni kama ajali popote.
Malaika? Malaika? Vipi? Mbona lia? Una shida gani? Pole bwana, usilie. Unaumwa?
Nateseka sana. Napitia mateso makali sana. Bora hata mamangu angerudi duniani.
Hapana, usiseme hivyo. Anyway, hayo yote ni maisha tu ya kawaida. Lakini sio kwamba ndo na blame kila saa unaongea. Ni haki yako, lakini inatakiwa ujikaze, ni mwanamke. Anyway, mimi nitakusaidia kuongea na ndugu zako. Maana tunajua kama unateseka. Tutaongea na ndugu zako waje kukufuata. Unasikia? Usijali. Ngoja nikusaidia kuchota maji hapa ili uende nyumbani. Usijali, usijali.
Ehe. Niambie.
Sasa mbona umekuja kwa hasira kiasi hiki?
Hamna. Niko sawa tu.
Sasa Mshamu,
Naam.
mimi nimekuita hapa, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Ile siku ile tulipokutana, nilikuwa kwenye siku zangu za hatari. Kwa hiyo mimi ni mjamzito, dalili zote zinaonyesha kuwa mimi ni mjamzito na nimepima pia.
Mjamzito? Unajua mimi sipendi sana mtu anitanie utani kama huo.
Ni kweli mbona nimeonyesha mimi ni mjamzito, na kama uamini, tunaweza tukaenda wote hospitali tukapima tukahakikisha.
Basi sawa. Tukienda hospitali tukigundulika kama una ujauzito, basi nitasimama kama baba.
Kweli? So unasema tu hapa baadaye unanikataa.
Kweli? Kwa nini niongope? Kwa nini nikuongopee jamani wewe?
Nani?
Mimi hapa Nuru.
Nakuja.
Karibu.
Asante. Habari?
Ah, salama, karibu.
Asante. Hapa ndo kwa nyumbani kwa ndugu wa Malaika.
Ndo hapa. Na mimi ndo mjomba wake.
Nilikuwa natafuta ndugu wa Malaika kwa sababu nimekutana Malaika hapa katikati hapa. Malaika anapitia wakati mgumu sana. Anapitia wakati mgumu sana. Yaani ni matendo ya kinyama anayofanya. Mimi ningeomba kama ingekuwa kunawezekana mngeenda kumfuata. Maana mnavyozidi kumwacha inaweza katokea kubwa zaidi ya hili.
Ina maana Hussein anamtesa mjomba wangu? Kwa nini anafanya hayo wakati alionyesha kumpenda sana?
Mimi hapo sijui. Ila inawezekana kwa sababu ameolewa mke wa pili.
Mke wa pili?
Malaika ni mke wa pili.
Mbavu. Asante kwa taarifa dadangu. Sawa?
Haya, kwaheri.
Ah.
Wewe unaenda wapi? Kwani wewe hawezi kufika mwenyewe? Haya, rudi hapa.
Kaka, samahani. Samahani, nataka unisaidie kitu. Unaelekea wapi?
Naelekea barabarani.
Basi naomba unisaidie umweke kiwanja cha mpira pale cha Gongo. Ndio, akifika pale atapajua.
Nikusaidie. Mbona unalia?
Usijali, matatizo ya kawaida.
Yaani kiukweli amenikwaza sana leo. Hadi amefikia hatua kunimwagia maji mimi. Wakati mimi natafuta solution ya jambo letu ili tupate mtoto.
We naye kama mtu hataki si unaachana naye tu. Kwani lazima? Kama yeye hataki mambo hayo, achana naye. Na mimi cha kukushauri hapa, kama mtu hataki, wewe si mzima umeambiwa uko ulipoenda, tafuta mtoto nje, tafuta mtu nje, ndugu yangu, zaa naye, mpe hiyo mimba. Yeye si mzima anajifanya, fanya hivyo.
Ila shoga yangu kweli inakoelekea sasa hivi nitatafuta tu mtu nizae naye. Nishachoka. Aya, mimi basi niko ndani napumzika kidogo, maana kichwa kinaniuma sana.
We wapi tena?
Ndani kwako.
Ah ah. Yaani saizi ah ah. Kuna nanili ushemeji yako mkalala, huwezi kuingia sasa hivi.
Yaani mimi ni shoga yangu ulivyokuwa msiri. Hata kusema muda wote tumekaa hapa. Haya, nani huyo tena? Chumvi nyingi au?
Na huyu mpya huwezi kumjua.
Kama ni shemeji yangu ni mpya. Mimi hapa leo kwako siondoke mpaka nimuone shemeji yangu.
Eh?
Nina hamu ya kumuona huyo shemeji yangu, nataka nijue ana kitambi kama chumvi nyingi. Mimi sitoke hapa leo. Ndio niko hapa hapa.
Kapike.
Nifuta mapenzi ni kama ajali, popote hutokea. Machozi ya mapenzi kuyafuta siwezi, hata kama nikisema ni.